Azam Complex Chamazi, shughuli ni Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Wazee wa kichapo cha kizalendo wanakwenda kuminyana ama kupapatuana na Young Africans ambayo inatamani magoli mengi ili ikae juu pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Achana na hao yote, wananchi wenyewe wanazungumza nini? Karibu nizungumze na wananchi. Hapa niko na mwanadada Mlimbwende ambaye ni shabiki lakini pia mwanachama wa Young Africans. Tazungumza naye. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo ni Tejaro Justin Kasima anakupa picha. Yaani mimi bwana, kinachonifurahisha yani ni kwamba all the time wewe unacheka, yani muda wote wewe unatabasamu.
Nafurahi
Unafurahi. Yanga yako inakupa raha.
sana.
Sawa sawa. Leo bwana shughuli ni kubwa bila shaka kwa sababu JKT Tanzania hawa wameanza kuzungumza kabla ya hii mechi, wanasema wao sio wao mliowapiga goli 5. Yaani wao sio KMC, wao wanakuja leo kuwashangaza. Ili wewe kwako ulipoje ili?
Tumemsikia Masabuye sana.
Umemsikia vizuri eh? Hakuna kauli yake ulikaa chini ukaisikiliza.
Yaani tumemsikiliza sana, ila tunamwambiaje?
Okay.
Yeye sio KMC, yeye ni JKT. Lakini yeye kama JKT kipigo kinamuhusu. Kinamuhusu kipigo.
Kipigo pale pale.
Yaani kiko pale pale.
Sasa hivi wananchi mnasalimiana vipi?
Yaani
Mnasalimiana mnapiga high five. Kwa leo itahusika leo.
ile tena inaweza ikazidi. Tunajitamba, tuna timu sana.
Mnajiita mna timu. Hapo una Azizi Ki. Pale una Pacome.
Pale na Aucho, afu kuna Diala,
Dokta wa mpira hapo una goalkeeper Nyanda.
huko na Baka, huko na Mwamnyeto, huko na yawe baba we.
Ndio. Ndio. Wananchi je, mna sifa hapo wana Mwamnyeto eh? Nakubali, nakubali. Mpaka sasa umefika hapa, kila mmoja huwa ana burudani yake kutoka kwa mchezaji fulani. Juzi tumeona burudani kutoka kwa Max. Leo natamani nani leo bwana akiingia pale akifanya makubwa atoke na watu wana ile vibe ama wanakaanga chips. Na nadhani leo watafanya makubwa sana leo.
Sema wote watafanya makubwa, yani wote makubwa.
Wote wapo vizuri, lakini kuna ule mmoja fulani anasema huyu hatari leo huyu.
Mimi leo natamani yani Afizi afanye jambo.
Koni koni. Watu kama wanamzungumza sana bwana, striker gani huyu?
Yani yule pale ni hajapata muda, lakini yuko vizuri. Yani yuko vizuri kwa muda tu ambao aliocheza yuko vizuri. Na sisi tulikuwa tunaumia kwa nini kocha anamuingiza yani dakika chache nini, lakini ile mechi iliyopita na wale wa Asasi sijui ile alimuingiza dakika kipindi cha kwanza, hata mimi nilijisikia amani, nilifurahi. Kwa hiyo leo naomba Mungu, yani namuombea Mungu afanye, yani afanye makubwa ili watu awazibe mimi awazibe midomo, lakini na imani atafanya makubwa.
Atafanya makubwa. Kwa hiyo bwana, la takhafu, hofi bwana, nataka tu Hafidhi leo acheze, muone nini atakenda kukitengeneza.
Ataenda kutengeneza pate matokeo mazuri na watu yani wasimuongelee ongelee tena. Vile unajua na mtu akishakuongelea vibaya anaweza akawa da akajisikia vibaya nini nini, lakini akikiwasha pale mambo yanakuwa oya oya tu.
Aya, juzi ile alikiwasha Pacome ile. Ulikuwa ukimwangalia Pacome na ulivyomuona katika mechi, kipi umekugundua kutoka kwake?
Yule ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri.
Wanamuita profesa. Profesa wa boli.
Kwa kitu anachokifanya
Anastahili.
anastahili kuitwa kwa sababu ni mchezaji mzuri, hata uwanjani akiingia unaona anachokifanya. Pembeni akiwa na Max pale da anakuwa yani yani mambo yanakuwa buruburu.
Mambo yanakuwa burudani. Mzee wa kuzunguka zunguka kuchomekea. Sasa hivi kuchomekea mmeacha sawa wananchi.
Uwanja mzima. Siku hiyo tulichomekea, siku tunasubiri tu msemaji atuambie nafika zamu ya nani, kama ni Azizi Ki tafuta vinjunga, tunakunja vinjunga vinjunga vipo tunakunja.
Sasa hii Azizi Ki itakuwaje? Yaani ikipigwa Azizi Ki mnakuja. Mnakuja vipi sasa? Yaani wakinyuka kama unaipandisha.
Sasa ukishapata kile kinjunga ndo unajua utakunjaje, lakini kukunja kama kawaida, kama tulijua kuchomekea, kukunja tutakunja
Lakini Azizi Ki kileta fresh mimi napiga vinjunga.
hivyo hivyo, yani kama kawaida, yani tunatafuta, yani tunatafuta mapema, hamna kinachoshindikana
Wananchi mna sifa. Nani pale ambaye siku yake ija kidogo ndio itakuwa ngumu kumuiga?
pale. Ikija siku yake ngumu.
Au Mkude. Au Mkude mnashindwa kuvisokota vile vinywele.
Vile vinywele da, ule utakuwa mtihani.
Au Mauya ya kunywa pala.
Kwenye pala kidogo linaenda, pala linaenda kidogo, pala linaenda.
Pala inaenda. Hauoni ugumu pale.
Pale ugumu hamna.
Maana kama mudathiri za kwako unaziachia tu, kwa unakuwa kama mudathiri haya.
Sema ile mkuda ile rafiki yangu ndio msokoto.
Bwana wananchi, mimi nikushukuru sana.
Haya poa.
Wananchi hawa na kila mmoja anatamba na ya kwake. Nimezungumza hapa na mwanadada ama Mlimbwende kutoka Dar es Salaam Young Africans, yeye anasema pengine siku ya Azizi Ki Stephanie ndo anaisubiri kwa hamu.
Watafuta hata vinjunga wachomekee, wananchi hawana dogo. Na hii leo shughuli kubwa hii leo ni kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Nikukumbushe matokeo ya mchezo wa kwanza kwa kila timu. Kila timu mpaka hivi sasa ina alama tatu. JKT akipata matokeo goli 1-0 dhidi ya Namungo, wakati Young Africans akipata ushindi bao 5-0 dhidi ya KMC katika dimba hili hili la Azam Complex Chamazi. Ni zamu ya nani hii leo? Jambo la kusubiri na kuona majira ya saa 1 kamili usiku tutakwenda kushuhudia alama tatu pengine kwa mwananchi ama kwa maafande hawa wa Jeshi la Kujenga Taifa chini ya semaji Masau Bwire, ama wananchi chini ya semaji Ali Shabani Kamwe. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, nite Jadu Justin Kasimba nakupa picha. Toshikago anatupa nguvu Mpenja TV, kampuni hodari ya kuagiza mizigo kutoka nje ya Tanzania kwa maana ya China, Thailand na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda kwa uharaka. Chagua Toshikago, utakuwa umechagua mafanikio. Huru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, ndipo ofisi zao zinapatikana. Mwana michezo, nikushukuru sana, endelea kusalia nasi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.